Are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Wakati wa ibada ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya ajali ya treni. Na hivi ndivyo alivyosema.
I saw something when I was praying in the night and this morning.
Niliona kitu nilipokuwa naomba usiku na asubuhi ya leo.
I say I saw, not I've heard.
Nasema niliona,
There are difference between seeing and hearing.
Kuna tofauti kati ya kuona na kusikia.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
If I heard, I will tell you I heard.
Kama nilisikia nitakwambia nilisikia.
But I saw.
Lakini niliona.
Niona accident train.
Niliona ajali ya train.
I saw it accident train.
Niliona ajali ya train.
Lakini ni reli ya Tanzania Zambia. I mean Tazara inaunganisha Zambia na Tanzania. Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
So we must pray that it should not happen in Zambia and Tanzania.
Kwa lazima tuombe ili sitokee huko Zambia au Tanzania.
Because I saw target in this lady.
Kwa sababu niliona mlengo kwenye hii reli.
Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
We must pray.
Lazima tuombe.
It's not only for this rally, but we must pray for all because this plans is for this kwa njia reli.
Sio kwa ajili ya hii reli.
I see this accident itatumika kwenye reli. Kwa a main I see in his yeah, Tazara Zambia, area Zambia. Praise God, hallelujah. But we must pray
Lakini lazima tuombe
so that we not focus more in hii ya treni ya Zambia, lakini pia hata hii ya Kigoma we must pray because you know when devil is planning something in this way, when we pray specific in that way, he will jump in another way. Praise God. Our prayer, we can rescue people.
Maombi yetu yataokoa watu.
Praise God. But I see accident, train accident.
Lakini niliona ajali ya train.
I see it.
Naiona.
So it's our duty to pray if you are a child of God.
Kwa ni wajibu wetu kuomba kama ni mtoto wa Mungu.
You know what?
Unajua kwa nini?
When something happens, it's not because it's good.
Pale kitu kia sio kwa sababu ni kizuri.
Praise God, hallelujah. So we must pray for it.
Kwa lazima tuombe juu ya hilo.
We must pray for it.
Lazima tuombe kwa ajili ya hilo.
Praise God, hallelujah. The accident, cancel the train accident
Kufuta ajali ya treni katika taifa letu.
in our nation. Through these two nations.
Kupitia haya mataifa mawili.
Zambia and Tanzania.
Tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2022 imetokea ajali ya treni iliyokuwa inatokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam na kusababisha vifo na majeruhi kama neno la unabii lilivyosema.
Watu wanne wamefariki dunia na wengine 132 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea eneo la Malolo, manispaa ya Tabora, majira ya saa 5 asubuhi ikitokea mkoani Kigoma kuelekea Dar es Salaam ikiwa na abiria 930 baada ya behewa 5 kuanguka.
Shirika la Reli Tanzania TRC siku ya leo tarehe 22 Juni mwaka 2022 limetoa taarifa kwa umma kuhusiana na ajali ya treni ya abiria iliyokuwa ikisafiri kutokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam imepata ajali majira ya saa 5 asubuhi eneo la Malolo mkoani Tabora ikiwa na behewa 8 zilizobeba abiria 930. Majeruhi 132 tayari wameshapelekwa katika hospitali ya mkoa wa Kitete Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Ajali imesababisha vifo 4 wakiwemo watoto wawili na watu wazima wawili akiwemo mwanaume na mwanamke.
We must pray.
Kwa lazima tuombe
That it should not happen in Zambia and Tanzania.
Ili sitokee huko Zambia au Tanzania.
Because I saw target in this lady.
Kwa sababu niliona mlengo kwenye hii reli.
We must pray for all because this plans is for this kwa njia reli. I see this accident itatumika kwenye reli. Kwa a main I see in his yeah, Tazara Zambia, area Zambia. Praise God, hallelujah. But we must pray
Lakini lazima tuombe
so that we not focus more in hii ya treni ya Zambia, lakini pia hata hii ya Kigoma we must pray because you know when devil is planning something in this way, when we pray specific in that way, he will jump in another way.
Ni majira ya saa 5 asubuhi hapa katika eneo la Malolo, kando kidogo tu ya mazingira ya Tabora mjini. Treni ya abiria iliyokuwa ikisafiri kutoka mkoa wa Kigoma kupitia Tabora mpaka Dar es Salaam ilipata ajali. Umati wa watu ulionekana kufurika hapa Huku maokozi ya abiria na wengine wakikimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete.
Praise God. Our prayer, we can rescue people.
Maombi yetu yataokoa watu.
Praise God. But I see accident, train accident.
Lakini niliona ajali ya treni.
Father, in the name of Jesus, tunafuta kila ajali zilizopangwa kwenye gari moshi, kwenye gari moshi, kila aina ya ajali zilizopangwa kwenye kila aina ya barabara ya gari moshi, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunaondosha mauti, tunaondosha mauti kwa damu ya Yesu Kristo katika kila aina ya njia za gari moshi kwenye nchi yetu, tunatangua kwa damu ya Yesu Kristo.
Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliongoza maombi ya kwenda kinyume na kila mpango wa adui kupitia ajali ya treni. Tunamtukuza Mungu kwa kusikia maombi ya watoto wake na kuepusha maafa ambayo yangekuwa mabaya zaidi. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe.
In the mighty name of Jesus, we pray and we believe.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Our work is to pray.
Kazi yetu ni kuomba.
To answer is the work of God.
Kujibu Hiyo ni kazi ya Mungu.
Is the work of God.
Ni kazi ya Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.